Angalia, mimi sijamshika mikono
I haven't just touched her.
wala simwekee mikono.
I don't even just lay my hands on her.
Nikiweka mikono juu ya mmoja mmoja,
I would have, if I put my hands on everyone,
wengine kila mmoja atasema na mimi uniwekee mikono.
so everyone will say, oh, lay your hands on me as well.
Tutatumia masaa mangapi? Mpaka asubuhi tutakesha.
So we may just spend all the night.
Haihitaji mpaka uwekewe mikono.
It doesn't require every time to be laid hands on.
Sema neno tu na mtumwa wangu atapona.
Just word. And everything, just my servant will be healed.
Sasa angalia ninavyoomba.
So see how I pray.
Jina la Yesu Kristo, masikio funguka
In the name of Jesus Christ, your ears be opened
upate kusikia sawasawa sasa,
so you can hear properly now.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tuseme wote amen.
Let's say, oh, amen.
Tayari muujiza,
The miracle is done.
tayari muujiza.
Already the miracle is done.
Masikio haya tayari sasa ni mapya.
Her ears are now new.
Operation zimeshindwa, lakini sasa utaona jinsi anavyoweza kusikia.
Operation failed, but now she can hear.
Ndio maana tunaita hii ni miujiza.
That's why we say these are miracles.
Hebu sasa kama unasikia utakuwa unajibu maswali yangu.
So if you can hear me, just answer all my questions.
Dina. 22. 32. No.
Do you have a fiancé?
No.
Do you need one?
Yes.
You have answered the questions so perfectly.
Ndio.
Unayo furaha.
Nimefurahi kwa sababu wakati ulikuwa unaomba roho yangu ilikuwa inadunda inadunda. Yes.
Wakati naomba nasikia kitu kinadunda tu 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 tu.
So when he was praying, she felt like something is really just dribbling.
Yesu anafanya kazi.
Jesus does miracles.
Yesu anafanya kazi.
Jesus does miracles.
Wako watu ambao wanaelewa matatizo yako hapa.
Are there many people who know your problem here?
Your family. Your family is around?
Yeah.
Jamaa yake.
Nani ambaye yuko pamoja naye katika family hapa yuko hapa?
Who came with her in their family?
Hebu uje.
Just come, please.
Please come.
Amen.
Wapigie makofi wanapokuja. Unamfahamu?
Niyumvira ko uyu ni umwana w'iwanje.
So this is my daughter.
Na hii shida ya mwanao imekuwepo kwa muda mrefu.
So the problem of your daughter was there for a long time.
Iyi ngorane ayimaranye igihe kitari gito,
It's just a long time.
ariko urabona uwo mwana namusengeye, ariko Imana ntiyemeye kubikora, kumbure yari yateguye uwo munsi.
But for my daughter, but for my daughter, this was the day.
Haya, unamfahamu huyu?
Sister yangu.
Do you know?
Ni sister wako.
Yeah, she's my sister.
Unajua shida yake?
Do you know her problem?
Naijua.
Unajua shida masikio?
Do you know her problem of the ears?
Naijua.
Anasema najua. Hebu nenda kule nyuma sasa, zungumza naye alafu kujibu.
Now talk to her.
Hello. Sawa.
Amesema sauti kidogo sana, lakini ameitiki.
She just said,
Jamani, tumshangilie Yesu.